Wah, manze nakwambia tumeanza ile project ambayo nilikuwa nawaambia last time. Nitaanza mahali panaitwa Melelo. Leo asubuhi mapema sana tumeingia hiyo site. Hiyo mbao zilikuwa fupi sana. Sasa ni kuunganisha, kufunga wall pass, alafu sasa ndio tupate kuset truss zetu. Leo ni kuunganisha, alafu kesho morning tunaamkia kuset truss. Kwa manze nakwambia hii nyumba raundi ni kubwa sana. Hii ndio mwanzo ya hiyo nyumba, alafu sasa ndio niwachukulie video tukiendelea, tukimaliza mnaona mwanzo ya hiyo nyumba ni hiyo, tukimaliza itakuwaje. Last time mlikuwa mnasema ile ya Naibelbel manze ati ni kali sana. Hii raundi ndio nataka nitoe kitu ingine kali, kitu ingine smart, kitu ingine unique. Mimi nawaambia kila wakati usikubali kufanyiwa kazi na ule mtu ambayo haumjui, ule mtu ambayo hujaona kazi yake. Kitu ya kwanza uone ile kazi ambayo huyo fundi anafanya ndio upate kufanyiwa roofing. Mimi nawaambia kila wakati tafuta fundi ambaye anaitwa Musa the King of Roofing ambaye ni mimi. Hebu wacha tuone mafundi wangu wanafanya nini. Hebu tuende tuone hao mafundi wanafanya kazi gani leo. Mzee ni njaro tu. Haya, kuambia tumeingia ile site ambayo nilikuwa nawaambia last time tunaingia Melelo. Hii ni ile roof ambayo nilikuwa nawaambia siku ile. Tutaanza new project pale mahali panaitwa Melelo. Hawa ni wajamaa wangu tunafanya nao kazi pamoja pale. Leo tuna set mbao kuunganisha hizo mbao tufunge wall pass, ndio sasa tupate kuset truss zetu. Lakini ikawa kama tuna set tunaunganisha wall pass, lakini kuna truss kidogo ambayo tunaanza kuset pale chini, ndio sasa tupeleke pale juu kwa hii nyumba. Hii nyumba leo ni kubwa sana. Mlikuwa mnasema ati ile ya Naibelbel sijui ile ya Naibelbel sijui nini sijui nini. Manze, angalia hiyo sasa. Hii ni mwanzo ya hiyo kazi, lakini kesho very early in the morning tunaanza kusimamisha truss zetu. Kila naomba kazi sana. Ukiwa na kazi ya roof, nipe kazi nikufanyie. Ingia pale kwa channel yangu ya YouTube najiita Musa the King of Roofing. Ingia FB Musa the King of Roofing, uangalie kazi zangu pale.
Ni kazi ambayo imependeza, kazi ambayo ni nzuri, na mimi sitakangi shortcut. Hawa ni wajamaa wangu, tunafanya kazi na hao. Manze sisi tunafanya kazi pamoja na roho safi. Hey. Leo tuko wachache, leo by the way tuko wengi. Juu leo tunaanza seti, lakini kuna wengine wanaingia by saa 10 watakuwa wametujoin kesho very early in the morning, tuwe pamoja nao. Na sisi tunakuwa na mashine pale ya kukata hizo mbao ndio nini itokee vizuri sana. Hebu tuone huyu jamaa anafanya kazi. Kazi kwa vijana. Manze nakwambia hapa tunataka kuunda roofing ingine ambayo ni classic, roofing ambayo ni unique. Manze kila wakati nawaambia tafuta Musa ambaye anaitwa Musa the King of Roofing. Uone kazi yangu, ingia pale kwa FB search Musa the King of Roofing, ingia channel yangu ya YouTube uone kazi zangu pale. Manze mimi sio mtu wa kubahatisha kazi, mimi kazi naifanya kulingana na vile inafaa, na shortcut mimi sitaki shortcut. Sasa kwa nini unafanya kazi bila viatu? Najua hii ni hatari. Unaweza dungwa na msumari.
Hizo asubuhi zilikuwa zimeingia kwa maji.
Eh?
Zilikuwa zimeingia kwa maji sana, zikakuwa maji sana. Ndio. Mayiolo sasa kuido. Mayiolo kuido.
Mwanzo unataka kufanya nini sasa?
Tuweke kama hii.
Eh.
Sawa.
Unataka kufanya kupita shortcut?
Shortcut.
Eh?